And right about now.
Yeah. Kama unisho juu ya Yesu, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. Kama unisho juu ya blessing, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. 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 Hakuna time ya longo longo longo, yeah. Mamchezo kalongo longo longo, yeah. Kabla kufungua mdomo domo domo, yeah. Tubonge safisi udongo tongo tongo, yeah. Kila kitu tuna sesese, tusibongeza wasesese, tuachane na mapepepe, labda kusifu na kupreprepe. Let's talk peace, let's talk love, things that matter. Let's talk God, let's talk blessings. Wacha godness kama unisho juu ya Yesu, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. Kama unisho juu ya blessing, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. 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 Maneno maneno yanajenga na kubomoa. Maneno maneno yanapoteza na kuokoa. Maneno maneno kabla ya kuchomoa, heri unyamaze, yeah, ama buda wekohoa. Bonga blessings, bonga blessings, bonga blessings, bonga blessings. Let's talk peace, let's talk love, things that matter. Let's talk God, let's talk blessings. Wacha godness kama unisho juu ya Yesu, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. Kama unisho juu ya blessing, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. Buda wacha story. Buda wacha story.
And here, right now, we have our Hook'd on Fresh segment by Sprite, and we have our top 8 winners for the challenge. I'm not sure if you're familiar with the challenge. We have Shaffie Taffie and his mom here. They're going to talk about their experience with the Hook'd on Fresh challenge and how they got into the challenge and how it has helped them. So right about now, I would like to introduce Shaffie Taffie and her mom, oh, sorry, his mom, Moni wa Uji. Wewe, hey, hey. Twende. Ah, mama. Hey, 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 hey. Mama, hey, mama, hey, hey. Tuanguke nayo wewe, hey, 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 guys.
Uko na mama Gen Z because wewe, hey, hawana kama huyu, ndio wanatoa wapi? Wewe. Twende. Hey, guys. You can have a seat. Pull up, DJ. Let's have a seat. You can take a seat here. Mkoaje? Yes, you can sit, Shafi. You can sit. You can have your mics. Mkoaje, guys? Watu wa sound hawa.
Yeah.
Uko sawa sasa?
Mimi niko salama.
Uko salama? Shafi, uko salama?
Top shoulder au.
We, okay. Pole pole, nipeleke pole pole.
Haya.
So kuna watu hawajui here. I would like you guys to introduce yourselves. Sijui tuanze na mom ama tuanze na wewe. Wewe kaa kando, acha tuanze na mom.
So, hi guys. Mi naitwa Monique. My friends call me Monique ama Moni wa Uji tukienda kwa biashara. Wengine wananijua Mama Shafi. And I'm so happy to be with you on studio tonight. Yeah.
Kama hunijui unajifanya.
Na wewe Shafi. Unajua si kila mtu anakujua, mimi sikujui.
For real?
Mimi sikujui. Who are you?
Umetoka kuniita saa hii.
See, because
Anyway guys, it's your boy Shaffie Taffie, aka Monisan, aka mkunywaji wa uji, you know? Yeah, top shoulder.
tutaka hivyo. Unajua Shafi anasomea huku.
Kwani nani ulipa fee?
So you guys are really mother and son.
Yes, he's my son.
Your blood. Wow, that is nice.
He's my
Thank
That is so inspiring.
biological son.
Firstborn, lastborn. Hiyo anakaa kwa lastborn.
Hapana.
Lakini hamfanani hata kidogo.
you.
You guys are lying to us.
Look closer.
Hamfanani.
Ona mapua.
Okay. So what inspired you guys into content creation? Ndio mkuwe partners in? Because I believe Shafi was in content creation before. So nilienda aje mkakuwa ati sasa nyinyi ni partners wa mother and son into content creation?
Oh, I started as a joke. But nilikubali the moment alianza kunifanyia advert za job yangu, and then tukaanza kushoot na yeye, and I realized kumbe content creation sio kitu ya wana tu. Yeah, and that's how it started. Nikaona kweli tukishoot na yeye ninapata hadi more views, and I liked it.
Na ulikuwa unasikia juu ukimwona na Marinda huko, because we know Shafi na ule shosho wa nani, alikuwa anaitwa nani? Shosho wa Diaso. Sasa how are you feeling akivaa hizo marinda na high heels? Kwanza hizo nguo zilikuwa zako?
No, they were his grandmothers, but I didn't like him cross-dressing.
Did it at any point make you feel ni kama anaenda ile side ingine?
Side gani?
Ile ingine ya sim 2.
Gani? Eh? Mama si mtajua ni ya nini? Sim cards, quick slots za simu, unaharibu.
So how did you feel about him dressing?
You see, I understood him because he's still young, and I talked to him, and I know that he didn't mean to do bad. Alikuwa tu anajaribu kutrend, but I told him that he can do better than that.
Na wewe Shafi, ulikuwa unasikia aje ukiwa huko nje with your content?
Me, I felt like mama ananikazia by the way because like si ni content. You si tulikuwa vile na nice nikiwa na hiyo dress.
Hapana.
That eh? But anyways, at least now like tuli venture into other nini contents and yeah.
And you're happy about it and everything. Unaweza sema imekulipa, content creation imekulipa kwenye imekufikisha.
Hey, mi na enjoy. You see hata kutoka up from here, I'm heading to like Dubai, you know. Yeah, so yeah.
You're going to Dubai. Okay, with this Sprite Hook'd on Fresh ama with
Thank you. Ambia wanipeleke.
So how did it feel when you both came back? Mlikuwa, unajua si kila mtu wanakuanga close, mother and son. Kuna upatanga wakifika this teenage year wana divert, wanakuwa into other nini things. So how did you make Shafi be close to you in that anaweza kutrust na content creation?
He has always been close to me.
But sasa mimi ndio sikuwa sure like nataka kufanya content outside the house. I used to do content alone. Zile tu na imitate watu ama naimba along others. So I loved TikTok, lakini sikuwa naifanya ikiwa kama nilikuwa naifanya for my own. Ile hata haikuwa inapata views. So na sikufikiria hata naweza fika studio kwa sababu ya content. Yeah.
And your content here, Sprite, yeah, Hooked on Fresh, ilifika 1 million views, right?
Yeah.
So what was your reaction to venye ilienda viral?
I was so excited because I worked to it before ifike 1 million. Ni kitu nilikuwa tu ninajaribu kufight ifike. Yeah. So I was very, very excited. Yeah.
Nawe Shaffie, your content ilifika 1.4 million views. What was your reaction to it?
I was like, oh my God, wow, is this me? And I was like, oh my goodness. The first thing that I did, I thanked God and told God, oh my goodness, God, I'm grateful. Your son is making it. And yeah, I was happy. Ushapata 1 million views?
You know what?
Have you ever gotten any 1 million views on any platform?
Shaffie, si mambo tuongelele nyuma. Lakini yetu iko, Talanta MKU ishaifika.
Tuko wewe, achana Talanta MKU, tuko wewe.
But Shaffie.
Imagine my mom within her first few months in content, 1 million views.
Ilikuwa nasikia poa.
Oh, Kai.
Ulilala kwa gumboots.
Ah, ile kikombe.
We were going to celebrate and then kukanyesha.
By the way, for real.
Tulikuwa tumesema tunaenda kunywa wine. Mvua ikanyesha.
So I would like us now to venture into Sprite. So what is Sprite? What is Hooked on Fresh? What is the challenge and everything?
Okay. What is Sprite? Sprite ni soda. Haya. Okay. So, okay, Hooked on Fresh challenge. Okay, it was challenge going on where okay, you got like if you influencer ama you are doing anything influential. So, okay, it's a way of, so TikTok is not paying. So it's a way of kind of money, appreciating you. So you'll post videos, then the highest views will get a reward. You get, yeah. So
So it was like a giveaway, yeah, Hooked on Fresh.
yeah, it's basically a way to support content creators.
And how did you get to know about the Sprite Hooked on Fresh?
It was on all radio stations, plus friends, online. Yeah.
And through this Hooked on Fresh, I understand that you won bundles and the money, something of the sort. So how did it feel mkifika hiyo stage yenye hadi mnakuwa recognized na watu wengi? Because I understand your top 8 winners, right?
Yeah.
So how did it feel mmepewa this giveaway and you're really pushing?
Okay, mimi kwanza okay, me I was not that happy. Like, kama venye I was so happy for my mom. You see, starting content then, okay, ianze tu kujipa hapo hapo. You think it's easy? Adjudicator. You think it's easy?
No, it's not.
Yeah, so maybe I was so happy for her. Like, I got kunini because I was like, okay, like, me ni content creator, but then you get, yeah, ameanza, ndo ameanza, alafu kanashika. All thanks to God.
What about your mom?
Nilikuwa na furaha isiyo na kifani. Ama tunasema aje kwa Kiswahili?
Furaha ribo ribo. Mpito mpito.
I was really excited. Sijawahi furahia hivyo. And actually I was 50-50 because we had read the terms and conditions pale hivyo kwa hiyo challenge. I learned about the challenge from him. Mimi siku learn from any other place. It's him who told me. But sasa nilikuwa naogopa, naona maybe they can change because walikuwa wamesema yes watatu gift these gifts but it's subject to any change. Wakiamua wamebadilisha na wamesema haitakuwa hivyo, hamfai kuwa bind. So I was like, ndio namwambia in case tulipwe ni sawa na tusipolipwa ni sawa. And just on an abrupt day tukasikia tu simu tu ting ting, you have received from Coca-Cola.
Confirmed.
And ilianza na congratulations, hata haikuwa ati M-Pesa.
Yeah.
And first he received his and he called me to tell me, "Mom, nimepata pesa yangu." Oh nini, kamwambia I was on the highway, nilikuwa na drive, so sikuangalia simu kwanza. Kufika nikaona bado yangu. Kukaka ikaingia. Imagine nilikuwa excited hata kama nilikuwa najua inakuja. And I had to call him and tell him, imagine hadi mimi yangu imeingia. It was a good feeling and we really appreciated Coca-Cola Company with Sprite. Yes.
And how important was data? Because I understand you guys also won data. So how helpful was data into your content creation, into you having that Hooked on Fresh?
It was a sign of appreciation because hata sisi tukipost palace, we were using our data. So it also felt so nice receiving the 20 GBs data. It was good. Everything about the reward was so nice. It's been long since I received a reward. I guess the last time nikiwa, unajua nilikuwa nakuwa number 1 kila wakati. The last time nilipata reward, nilikuwa shule.
In school.
So from that time nilipata sasa hii ya Sprite.
Shaffie, what do you have to say for yourself?
Wow. For myself. Okay. I thank God for me and thanks Mom for bringing me to this life. Yeah.
Aww.
Because we imagine kama angenizaa ningepata Sprite.
Ungepata Sprite.
You get, you see? Sharp girl.
Okay. And mnaweza sema kwa hii partnership yenyu, do you feel like you guys are really growing ama ni after hii Hooked on Fresh hatuwaoni tena?
We are going places, we are growing together. Hatutaki kumaliza mwendo.
Na tuna make sure mama amekuwa content creator mkubwa.
Tunaendelea.
Huyu azeeki kama mnaonja kuna kigezeeka mtaongoja. Haya.
Atazeeka akitaka.
And na hii challenge ya Hooked on Fresh, what did it teach you about consistency, about growing, patience? Unaweza sema iliwasaidia aje? Because najua watu walikuwa wengi, but you guys chose to be, you were chosen with the company to be, winners and stuff. So what can you say iliwasaidia? Like, was the consistency enough? Was the target nini nini mlizimeet zote?
Yes, mimi for me ilinifunza kwamba whatever you want, you get. Because the first time I learned about it, I remember we were with him and I started immediately creating some ideas like we can do this and this and post. We can do this and this. And the first time tukaanza na energy mingi sana. But every week they were updating on the leaderboard who is the winner. The first week I was number 2 and he was number 4. You remember? And then the next week, where I found myself sijui number 5. Na yeye alikuwa number sijui 4 ama ni 3. Competition ilikuwa tight sana. Sasa nikamwambia hiyo wakati nimekuta nimedrop, ni kama shule. Tupatane sahi sahi sahi. Nataka niko na content, tutafanya hivi na hivi na hivi because sasa ilikuwa lazima sasa tukasema from now onwards tunafanya nini za Sprite pekee kila siku. So tulikuwa na consistency yenye unaongelelea kila siku.
And at any point, did you feel like you'd give up with this Hooked on Fresh?
Not at all. Not at any time did we give up because we were sure that one of us will win, even though not both of us. And we had actually planned to share our money. We had said that if he wins, I thought that actually I never thought I would be amongst the leaderboard. Lakini yeye nilikuwa naona atakuwa. So we had planned, hata ukipata thao tatu, unanipatia 15. Si ndio tulikuwa tumesema.
True.
Alafu kama unapata simu, simu tu ni yako, but pesa tugawane. So we were surprised that kila mtu sasa amepata zote.
But who is God?
Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
And how did the Hooked on Fresh help you creatively? Content, unajua si huwezi serve mtu content, the same content every time, every time. So how did Hooked on Fresh help you to grow creatively?
Let me answer you that. You see, do you know who are Kikuyus? Anytime you mention money to Kikuyus, akili yupanuka. Okay, akili yufunguka. So, akili kifunguka, so like, unajaribu like, unagather like any new content you get. So like me will say like Sprite to push like ile did like kutafuta like something like our fans would really want. And we really tried our level best and God came through. Hatukukosa content. And yeah, we thank God we're here. Yeah, so
Through the challenge, did you guys grow more closer, grow more creatively in innovations, nini nini, iliwasaidia kuwa grow?
Yes, it helped us get even more closer because it's like now we are working together. So we have to be together.
So you'd say you guys are partners. So it helped you to being more of partners and your relationship to grow closer.
Yeah.
see, hata kwa point unaonanga like huyu si mam, huyu ni partner wa kazi, you get. So like uko mna kiti chini mnaanza kupiga like yani hamna story nyingine, ni content tu.
Na tukifika kwa content ananiambia hapa ni kazi. Si ati sasa unaanza kukazia, tunajua ni content, tukipiga content.
Kwa hivyo si jam.
So tuko close, tunaelewana. Yeah.
And for you, Monique, I understand that Shaffie ni Gen Z, you're another generation, and there are other mothers out there wenye wanasema, hii kitu mimi utaniletea kwa nyumba. So what did you tell the other mothers or the other parents about content creation and supporting your son or maybe your child?
Okay, I would say that I respect all parents with their decisions, and I wouldn't force anyone to do what I do. For me, I really love Gen Zs. I wish I was actually a Gen Z.
Sijui nili hata wapi nikakosa kuwa Gen Z. I love their lifestyle. I enjoy their company. Mimi hata like I don't really hang out with millennials. I only do business with millennials. So, but it's very important as a parent, kama uko na mtoto Gen Z saa hizi, kuwaelewa na kukua close na wao, because that's the only way you get to be closer and get to understand them and give them some piece of advice. When you are away, kila saa ni kelele kelele, you end up cursing them and actually you mess their future, because ukimcurse na unamuondokea anakuwa peke yake. So his dreams might not come true. So it's important to be closer and guide them when you're close to them and as you understand them. Yeah.
Shaffie, do you usually feel so proud when your mom is out there with you TikToking? Or does it really matter to you that she's out there showcasing her talent?
No, okay. Okay, new enjoy like ile mbaya, like you imagine like dancing with your mom. Alafu like mnafanya content, like okay, it brings the bonds. So unapata like hata unakuwa free, by the way. Because I will say right now at the moment yeye ndio mtu niko free na yeye kabisa, like I can tell her anything, literally anything. And I'm happy as a child, like you can communicate with your mom, like mwambie, "Mom, unaenda hivi na hivi na hivi." Na akikasirika nimwambie ni content.
Would you consider your mom as your best friend?
She is my best friend, yeah.
And would you consider your son as your best friend also?
Yeah, he's my best friend. At most times we are together.
Ni mara ngapi mnakosananga hata? Because it's kama karibu kila siku tunaona mko happy, mko happy. Do you guys cross paths?
Tunakosana. Kai, ay, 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 ay. Kama kuna siku tumekosana last week, karibu nimwache tau. Tulikosana sana, sana. Ameniacha Chicken Inn, ameenda na dem kwanza mwingine, friend yake. Niseme.
Hello, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
And then I'm calling. I'm calling him. No, I have to say this.
Zima mic.
Can you imagine?
The interview is over.
Ngoja kwanza, Shaffie.
Keeping me waiting in town.
Shaffie, kuna time.
Nakalia kiti ya soja. Nikimpigia simu na imefika mpaka saa 2 ya usiku. You know when they came I was mad at both of them. Hata tulinyamaziana the whole journey, lakini leo tulikuwa tunacheka about it.
Shaffie.
But alikuwa content creator zi. Wacha ni kutoka menda kutafutia mom surprise ya birthday.
Mlinikalisha nje dakika ngapi? Nikakaa mahali napiga simu alafu achukui. Unapiga unapiga unapiga, alafu sasa wameenda na sina nilikuwa
Ujue utajam na ni kwa show, utajam kwanza.
Wacha ajiongee, wacha aongee.
tunakosana, lakini na yeye akijua nimekasirika sana ananyamaza tu.
So there is lens in your partnership and in your nini. Okay, that is really nice and healthy. Na kwa the current parents, Mama Gen Zs and something, would you tell them anything to support their children?
Yes, I would like to tell them the same thing I said before. It's important to be closer to your children and understand their dreams. Usianze kuchocha mtoto ati, "Hey, you, I want you to be an accountant ama a doctor," na labda anataka kukua MC ama DJ. Bado entertainment inalipa sana. Tumeona watu wako kwa entertainment industry na tunawaadmire sana. But now you as a parent, you are there thinking that your child cannot become whoever she wants to become. So it's very, very important to know that you are their role model and you have their blessings. So it's important to support them in all ways possible and correct them whenever they go wrong.
Na Shaffie, I would like to ask you, ona sisi kama Gen Z, we are really close to our parents. Unaweza sema ni nini hiyo ulifanya ndio ugrow more and fond of your mother, in that hakuna hata mahali unaweza enda?
Okay, me will say like okay, unaona like mi na mama yangu like kutoka kitambo tu, like si tuna okay, like mi sinanga kitu ya kumficha. Alafu you see I'm this person mwenye me I tell you like the truth when it's raw. I don't know how to sugarcoat things, you get? So like hivyo kumwambia anakasirika, so hivyo tukazoea na so like hadi yeye like Shaffie nakaa vizuri nikitoka, I'm like, hey, enda hivyo, you get? So yeah, so
And what would you tell the audience that what your story has taught Kenyans? Mnaweza sema ni nini ime outstand that you can tell Kenyans were growing to this opportunity of content creation?
You can answer that. What can you tell Kenyans? Eh?
One time. Oh yeah, so what I will tell Kenyans is be close to your parents, by the way. Like you see, east or west, home is the best. So regardless of anything, anywhere you go, like mzazi tu ni mzazi, you get? So now the more like okay, the faster you quicken your bonds with your mom, the faster it gets. You see, The better.
The better.
Yeah.
Actually mentioned one time kwa chenye umesema.
Mimi.
Shaffie, I would like to ask your mom, kuna these times that Gen Z wanaendanga demos, they decide to go haywire. What's your take on that?
I don't like maandamano.
I'm not a fan of that.
Ashaienda.
Of course, anaenda, how can you afford to lose such a voice during maandamano? But you see, it's not okay because it's risking their lives. Sasa alafu after the maandamano, there's nothing that happens. So there are better ways of solving issues. Sio lazima watu wa fight. Yeah. I don't support that.
But maandamano went lakini wasi fight.
And I'm not into siasa. I don't want to talk about that now.
And what advice would you tell someone who's starting content creation?
Someone who's starting content creation and wants to trend and get to be known, I would encourage them to keep doing it. But at least I can say for myself that he helped me big time. Because when I was just alone, I didn't know some hacks that I have gotten to know right now. He has taught me when posting, about editing, about our videos. You might be posting there, la haujajua what unafaa kuedit aje, unashinda mbona haziendi. You might be posting content that is not attracting people. Nimekuja kujua kwamba kwa social hiyo TikTok wanataka mtu maybe anawaletea message fulani, not just you having your photo there. Yeah.
What about you, Shaffie? Our age group inakuanga na unaweza pata hata mtu ako 16 anataka kuanza vlogs, anataka kuanza travel diaries. What would you advise that person who's starting his or her journey?
Whatever you want to do in this life, do it. All you need to do is understand your audience. This is what your audience wants, give them. And if you're delivering, then deliver your best. That then omba Mungu, then the rest itafuata tu baraka.
And maybe kwa watu wenye wana expect more of you guys, what would you say, what should they expect from you guys in the coming TikToks, in the coming content creation journey?
Waongoje tu hivyo. Sisi ndo tunawapea, sasa tukishawaambia hawatakuwa anxious ama aje.
See, maybe
No.
unaweza ambia some tips ama some hints and something.
You know in content, like nikiwaambia sasa itakaa ni kama ni scripted.
For me, I want to tell them, nataka kuongelesha wale wa millennials wenzangu but that have been speaking about marriages of late, and I'm doing some content alone about marriages. So they can keep checking on my page. I'll be talking a lot about marriages, besides posting with Shaffie.
Yeah, and for me, I'll also be posting comedy. So, aki, mkichoka na advice, mnakuja na wachekesha. But we'll be with her though.
Okay, na kama kuna watu maybe hawajui, wanawaona here for the first time, wanaweza wapata wapi, nini nini, yeah, your social media platforms and stuff.
Mimi ukinitafuta TikTok utatafuta tu Moni wa Uji. Hiyo ni page yangu personal. Hapo ndio naongea mambo ya marriages. Hapo ndio na post dance zetu na Shaffie na comedy zetu. We love playing a lot. Tunapenda kucheka sisi. So kwa Moni wa Uji utapata hiyo on Moni wa Uji page. Alafu niko na page nyingine ya job inaitwa Kwa Moni. That Kwa Moni ni ya hotel only. Hiyo ni ya biashara.
Na hiyo hotel tunaweza ipata wapi? Naweza taka kuja maybe nikunywe uji or something.
Yes, it is in Juja. Iko Juja pale Gilcan House nyuma ya nini Smart Home Supermarkets. Yeah.
Na Shaffie tunaweza kupata wapi? Ama wewe tukutafute MKU?
Hey, Zia, huko amnipati. Hey, mi international Buddha. Guys, on all social platforms, Shaffie Taffie. Isipokuwa YouTube, which is naifungua soon, next week, itakuwa ready. Yeah. But for now, Gram, Facebook, TikTok, Shaffie Taffie is the name.
Na I understand you also a journalism student, ndio? Unasalimia huku na mafans unawalenga kwa nini?
Kai, nimelenga na aki woi, mna aki, wajua wanapatanga tuseme like akili nafikiria kitu ingine ama niko kwa nini? Why siwezi kulenga? Mimi kwanza kukulenga mimi? No.
Unajitetea.
Z, like all my fans by the way, you guys, like kama sinye tungekuwa hapa, si ni kweli? Na kama sinyi pia Israel hatunge win. So guys, like we love you. Anytime we meet on the road, usiogope kusema hi. Kwenye uogopa tena unasema ni mimi nimewalenga, ati nimewaangalia vibaya. Hata sijamuona.
Tuna Walombotov.
Mafans wetu wote, watu wa MKU, international people, wasanii wakubwa kubwa kama BN, Talanta MKU show live, twende nalo.
Big up. Big up. Tuna Walombotov. Big up. Naweza waloga?
Oh my God, I really love you guys.
Hey, that's
I really love your chemistry. But I don't think there is anything left, not unless you want to tell us maybe something, one word of encouragement for the content creators in the house. Yeah.
I can say thank you for hosting us, and I'm glad to meet you.
Na mnaweza mind kutudansia tena?
Hey, mi sijapeana words of nini, the last word.
Hey, unajua hujaongea, Shaffie. Okay, Shaffie, tuambie.
Yeah, so this goes to all my campus colleagues.
Avoid dating, guys, at this young age. For now, focus with your education.
Shaffie, unataka kuniambia ukiwa hapo huna girlfriend?
Na
You want, are you lying? Ule dem. Shaffie, unataka tukutolee ule msichana?
Gani?
Ule msichana unakuanga naye hapa. Mama amesema.
Akuje anisalimie.
Tuleteni huyo msichana.
So guys, I'm just like I'm telling you guys, mkuwe mnaenda kanisa, avoid love, and at all costs, avoid love. Na focus na masomo by now, then mkifika 26 years, you can start looking for love. Sawa guys?
So Shaffie, unataka kutuambia hujawahi date?
Sorry?
Hujawahi date?
Sorry?
Hujawahi date?
Ana datingi kila siku.
Mama unamsikia? Hey!
Beware, girls.
Hey, twende.
Ndivyo, ndivyo.
DJ, DJ, twende kazi.
DJ.
Tupe inti.
Mikatu.
Couché anti-gaz là, la pli si ton ka chanter l'amour. Ou beaucoup qui ou pas la guerre, moi serré, moi envie pleurer. Assis bon envie en moi, l'amour passé pas arrêté. Il était belle comme arc-en-ciel, mais bon couleur pas te faite pour moi. Alikitang, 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 alikitang. Anti-doucine par-ci, anti-doucine par-là, si vous m'y encore nous. Et vous qui en ciel là, divisez longueur à peine en moins. Pas s'appliquer, voilà, fait déborder de l'eau à en moins.
Kwa majina ni Yani. Pull it up. Selector cheza doba once from the top. Whoa. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Whoa. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork, lakini juu ya bidii tunazoza. Na ni magrami ndo tunangoja. Donjo maber kwa mdomo Johnny Chen, nikikusalimia unanijibu tu maber. Napenda vile magala wamekuja wamebeba. Napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ah, ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Whoa. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up.
DJ, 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 DJ.
Mara niko wash wash na washa do. Wacha ku spread hizo rumors.
So guys, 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 that is it for our Hook'd on Fresh interview segment. That was Shaffie Taffie and his mom, Moni wa Uji. And we are so glad. I have really learned a lot. I hope pia wewe umelearn. I hope pia wewe umewa follow up on TikTok for the more content, for everything else. And right about now, we tena tunaenda commercial break kidogo tu. Kidogo tu, alafu turudi na our entertainment segment by Young Igla. He's a rap musician. He's going to tell us more about his journey as an upcoming artist, his challenges and everything. So yeah, let us go on this short commercial break. Ukunywe maji, ukuje sasa tubanjuke. Unaona? Tubanjuke. So guys, that is it for now. Let's meet on the next segment.
Right about now.
Yeah. Kama unisho juu ya Yesu, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. Kama unisho juu ya blessing, basi buda wacha story. Kama unisho juu ya buda wacha story. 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 Hakuna time ya longo longo longo, yeah. Mamchezo kalongo longo longo, yeah. Kabla kufungua mdomo domo domo, yeah. Tubonge safisi udongo tongo tongo, yeah. Kila kitu tuna sesese, tusibonge za wasesese, tuachane na mapepepe, labda kusifu na kupreprepe. Let's talk peace, Let's talk love, things that matter. Let's talk God, let's talk blessings. Wacha godness kama unisho juu ya Yesu. Basi buda wacha story kama unisho juu ya buda wacha story kama unisho juu ya blessing. Basi buda wacha story kama unisho juu ya buda wacha story, buda wacha story, buda wacha story, buda wacha story, buda wacha story. Maneno maneno yanajenga na kubomoa. Maneno maneno yanapoteza na kuokoa. Maneno maneno kabla ya kuchomoa, heri unyamaze, yeah, ama buda we kohoa. Bonga blessings, bonga blessings, bonga blessings, bonga blessings. Let's talk peace, let's talk love, things that matter. Let's talk God, let's talk blessings. Wacha godness kama unisho juu ya Yesu. Basi buda wacha story kama unisho juu ya buda wacha story kama unisho juu ya blessing. Basi buda wacha story kama unisho juu ya buda wacha story, buda wacha story.